Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Sio utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana. Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka.
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, kwanza lazima ueleze nini tatizo lako, alafu ndipo tukupe ushauri kwa tatizo hilo. Tumia pipi za maajabu hizi kwa idadi kadhaa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Furaha sasa tunakwenda kufurahi, faraja sasa tunakwenda kufarjika katika mazingira kama haya. Sasa unasubiri nini? Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya kuweza kuwasambaratisha maadui, na hasa kwa wale ambao wameweza kukuandama kwa muda mrefu, maadui wa ndani lakini pia na maadui wa nje, vita ya ndani au vita ya nje, au vita ile inayojulikana kwa aina yote ya vita. Za vipi unaweza ukashinda kutokana na vita hiyo, hasa kwa wewe ambaye upo mapambano mazito, lakini pia unaona maadui zako wanakuja kwa kasi katika kushambulia, maana unaingiwa na hofu. Sasa vipi hofu unaweza ukaiondosha, lakini pia vipi unaweza kuwa imara kuweza kuwadhibiti hao maadui ambao huenda sasa tayari wamejipanga vyema kuja kushambulia. Vipi unaweza kuwasambaratisha? Mimi nikwambie tu, zipo njia madhubuti mno ambayo wala huwezi kupoteza zaidi ya kuweza kuchukua ushindi asubuhi kweupe kabisa, na ushindi wenyewe unapatikana katika hali ifuatayo. Kwanza tupige salamu kwa Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, kisha baada hapo tutakwenda kujua namna gani unaweza kwenda kupata ushindi dhidi ya maadui ambao wanakushambulia, waliokuandama, maadui wa ndani na maadui wa nje, lakini pia maadui walio unaowajua na usiowajua. Vipi unaweza kwenda kushinda ushindi huo dhidi ya maadui hao, kuwasambaratisha kabisa na kuweza kuwaondosha katika maeneo ambayo wanaweza kuletea madhara. Muda huu ni salama, kisha baada hapo twende tukajue mengi kunako kipindi chetu hichi. Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, nishati ya kutosha, tukiwa katika studio bora, picha nzuri na sauti inapazwa inafika panapohitajika.
Nadhani sasa kwa hiyo ambaye unayetufuatilia unapata kuona studio yetu bahati nzuri haikauki, kila kukicha linakuja jambo, na kiukweli kabisa kuna watu huwa wanajizima data wakiamini kwamba studio inahama, na haswa tukiwa tuna harakati kwa maeneo mengine, na haswa tulikuwa katika safari katika ardhi ya Pemba na mambo yaliruka tukiwa huko huko, uliona ni mambo yakiwa yanaendelea. Kwa hivyo mimi nikwambie tu, tunakwenda kuangalia namna gani unaweza ukamsambaratisha adui au maadui, awe mmoja wawe wengi, lakini pia vipi unaweza kuwasambaratisha, vipi unaweza kuondoa hofu na kufuata ushindi ambao ushindi huo wewe unatakiwa upate ili kuweza kujipambanua dhidi ya maadui zako. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani الغزالي.
Ya Allah, ya Allah.
Kiukweli kwamba tuna changamoto ya tunapoishi, mapambano ni mengi na kiukweli vita ni nyingi vibaya mno.
Sahih ni kubwa, sahih, naam,
Sasa tunajikuta kwamba Tunapambana, na bahati mbaya ni kwamba tunapambana hali ambayo tukiwa na hofu nyingi kwamba tunaweza tukashinda ama la tusishinde.
Sahih. Nyingi. Sahih. Sahih.
Sasa basi kuna vita ambayo unapambana naye, vita ya inayoanzia ndani ulipo, maanake mtu anakujua nje, ndani anakushambulia, maanake njia za kufikia anazijua.
Ndani. Sahih.
Lakini kuna mtu mwingine yeye anakushambulia lakini hakujui, lakini kwa kuwa tu tayari ni adui yako, maanake anatumia njia zote kuweza tu kukushambulia.
Sahih.
Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukamsambaratisha huyu adui, lakini pia tunawezaje kufikia ushindi katika hali iliyokuwa bora na maadui hawa waweze kushika adabu?
Sahih. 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 Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Dunia ya sasa ni dunia iliyojaa maadui. Yani kuna watu wana maadui katika kila kona. Ukienda kazini anafanyiwa uadui wa wazi wazi. Ukija nyumbani anafanyiwa uadui wa wazi wazi. Yani ukienda mahala popote ambapo panamhusu yeye utakuta ana uadui wa wazi wazi kabisa anaofanyiwa. Na wakati mwingine uadui anaofanyiwa ni wa kuonewa tu, kwa sababu tu labda yeye kawazidi kitu fulani, basi wanaamua kumuhusudu, kumfanyia hasad, kumfanyia uadui, au kwa sababu yeye amekuwa ni mtu fulani hivi special fulani hivi, basi wao humfanyia madhara ya kila namna na kuleta hofu, mtu mpaka ana hofu kazi yake, anaogopa kufanya kazi yake, anaogopa kwenda kazini kwake, anaogopa kukaa nyumbani kwake kwa sababu ya uadui wa watu ambao wao wanamshambulia katika kila upande.
Namna.
Sisi tunamwambia zetu dua.
Ala.
Aiwa, kila hatua kwetu sisi dua. Lakini hizi dua zinakwendaje na utaratibu wake upoje? Tunataka sasa hawa maadui wasambaratike, kwa sababu wakisambaratika wale maadui, huyu mtu atabaki kuwa salama na mambo yake yatafanikiwa vile anavyotaraji yafanikiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema idha khifta au waqa'ta fi harbin fakhudh arba'a hasayatin takunu qad adadtaha fi jaybika warmi al-awwala an yaminika wathani an shimalika wathalith an fawqika an fawqi ra'sika ila khalfika warabi'u amamaka wa anta taqul qawluhu alhaqqu wa lahu almulku fa innal jaysha yankasiru fa in lam yankasir najauta minhum insha Allahu ta'ala.
Ya Allah.
Darsa limekwisha.
Ala.
Tayib. Nasema idha khifta au waqa'ta fi harbin, utapokuwa una hofu ya aina yoyote au ukajikuta umeingia katika vita na mapambano, watu wanakupiga vita, mapambano yamekuwa ni makali, ukajikuta upo mahala hapo, nini kinachotakiwa kufanya ili kadhalika kupitia asbabi hizo Allah subhanahu wa ta'ala akunusuru dhidi ya mashakili haya, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwasambaratisha kabisa maadui zako, na wewe ubaki salama na mambo yako yaende kama ulivyo yapanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fakhudh arba'a hasayatin, jambo ambalo tunalokuambia bila shaka, chukua mawe manne. Alhasa ni vijiwe vidogo vidogo, lakini vile vijiwe vingapi?
Vinne.
Vinne. Takunu qad adadtaha fi jaibika, hayo mawe yachukue yaweke katika mfuko fulani. Kisha baada ya kuyaweka katika ule mfuko, utachukua jiwe moja moja, toa moja, weka katika kiganja chako cha mkono. Warmil awwala an yaminika, na bila shaka utasoma kwanza aya hii inayosoma qauluhu lhaqu wa lahu lmulku mara 4000. Kisha ukishaisoma mara 4000, kisha baada ya hapo warmil awwala an yaminika, baada ya kusoma mara 4000 chukua hilo jiwe litupe upande wa kulia kwako.
Ala.
Kisha baada ya hapo wathani, na jiwe la pili utasoma aya hii qauluhu lhaqu walahu lmulku, kisha utasoma nayo mara 4000. Alafu warmi, utalitupa hilo jiwe an shimalika, upande wako wa kushoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wathalith, lakini kadhalika na jiwe la tatu nalo utalisomea qauluhu lhaqu walahu lmulku mara 4000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo warmi min fawqi rasika ila khalfik, alafu utalitupa kupitia juu ya kichwa chako, lakini liende upande wa nyuma yako. Kisha baada ya hapo warabi, na jiwe la nne utasomea aya hii hii qauluhu lhaqu walahu lmulku, utasoma. Kisha baada ya hapo utalitupa lile jiwe kutoka nyuma yako kwenda upande wako wa mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaelewa vizuri hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani pamoja na ndugu yetu ambaye kwa sasa anataka awasambaratishe maadui waliomkalia vibaya katika kila namna biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuelewa vizuri sana.
Yani qauluhu lhaqu walahu lmulku ndio kauli ambayo unasema na Allah subhanahu wa ta'ala awasambaratishe maadui na akujalie wewe katika hifdhi na kinga yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jiwe la kwanza utalitupa upande wako wa kulia, jiwe la pili utalirusha upande wako wa kushoto, jiwe la tatu utalirusha mbele yako, na jiwe la nne utalirusha likienda nyuma yako.
Kushoto.
Thumma taqulu fil kulli, kisha utakuwa unasema katika kila jiwe moja qauluhu lhaqu wa lahu lmulku mara 4000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati anasemwa hayo, ni nini ambacho kinachoenda kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Fa innal jaisha wal a'daa, hakika jeshi la maadui pamoja na maadui wenyewe yankasiru, kwanza wataanza kusambaratika wao kwa wao, wataanza kugeukiana wao kwa wao, wanapambana.
Pambana.
Fa in lam yankasir, kama halitapasuka hilo jeshi au wale maadui kama hawatapasuka wakawa wanagombana wao kwa wao, najauta minhum, basi Mwenyezi Mungu atachokifanya ni kukupa ushindi juu yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naona majambo jinsi yalivyo, yani mambo haya yakifanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kinachotokea ni nini?
Naona mazito kabisa.
Ni maadui wao kwa wao kuanza kupambana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Na lau kama hawatapambana wenyewe kwa wenyewe, basi kadhalika wewe utashinda hiyo vita au utashinda hayo mapambano biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allahu ta'ala. Na kwa nini isiwe hivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wakati haya maneno ni maneno tahara, yana harufi ambazo kila harufi moja ina energy maalum, taqa ina energy maalum na msisimko wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla. Tahara. Basi mimi shekhe hapa katika kitu ambacho kabla ya kuendelea hapo nimwambie tu kwamba unajua kuna wakati tunakuwa kuna vitu ambavyo unavihisi ni vidogo, lakini kwa mwenye taaluma yake anajua uzito na utendaji wa hicho kitu kilivyo.
Tayib, naam, sah sah, kitu namna kilivyo sahih,
Sasa tunaona kwamba mtu anaweza kuona maneno machache sana, lakini kwa nini amepewa mara hizo hapo?
sahih sahih,
Manake kwa mtu mwenye akili nzuri anaweza kujiuliza kwa nini isiwe mara hii na imekuwa kwa idadi hii hapa mara 4000.
mara 4000 sahih. Tayib.
Kwa nini mara 4000 na isiwe mara 1000? Utabaini kwamba pia
Na hata ikiwa mara 1000, kwa nini isiwe mara moja?
kwa nini sio mara moja?
Sah.
Umeona? Kwa hivyo mtu akiwa anajiuliza maswali haya anapata kubaini kwamba kila kitu kina uzito na uzani wa namna yake ili kiweze kufikia pale ambapo kilipo.
Sahihi kabisa.
Kuna mtu ambaye tuambie tu kwamba ana vita ambayo iko ya dhahiri kabisa, labda yuko kwenye mapambano, anatamani kwenda kupambana na watu fulani, kwa maana sasa watu wamekuwa ni tatizo, kaishaandaa jeshi kupambana na wale watu ambao kwao ni tatizo. Sasa lakini wana hofu kwamba hawa wana nguvu zaidi kuliko wao. Sasa cha kufanya nini?
Yeah, sahih
Ni wewe tu kufuata taratibu huu hapa.
sahih.
Andaa utaratibu huu, Tafuta mawe yako manne, maana yake mawe hayo uipate mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nakumbuka mkasa wa pale Kigoma ambao uliwahi kutokea.
Yallah.
Kuna mtu alikuwa akiwafanyia uadui sana familia fulani, ambayo familia ni siri yangu. Sasa ikawa huyo mtu na timu yake wanamfanyia uadui sana ile familia, mpaka familia ile inakosa raha kutokana na ule uadui ambayo wamekuwa wazi wazi kabisa wamekuwa wakifanyiana hivyo.
Wazi wazi usa.
Na ikafikia wakati ile familia ilikuwa na mashamba, pakatengenezwa mazingira yale mashamba yao pia yakapokonywa. Basi wakajikuta ile familia imekuwa watu wanyonge sana, hawana nguvu, maskini, hawana uwezo, na wale wanaonyesha wao wana uwezo, wanaweza kupambana, wana kila jambo ambalo wanaweza kufanya.
Hawana nguvu. Sahihi.
Basi walikuja kwetu wakatueleza, tukawaambia sasa uwezekano wa kulifanya hili upo, lakini sasa kuna taratibu. Je, mtaweza kuzisimamia taratibu hizo? Wakasema mtuambie kwanza tuzisikilize. Kawaeleza pale zile taratibu, wakasema kwa hizi tunaweza. Tukachangishana changishana, lakini tukafikia katika hilo. Kwa basi inshallah kama hilo linawezekana hakuna tatizo.
Shaka.
Basi ndani ya masiku mawili wale mabwana wakaja wakasema, Shekhe, alhamdulillah tumefanikiwa kupata yale mahitaji ambayo yalikuwa yanahitajika ili jambo lianze kuratibiwa sasa.
Taratibu.
Basi nikamwambia inshallah, tukaanza kuliratibu lile jambo, tukapita njia hii. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anatisha Shekhe. Baada ya kumaliza hizi habari, wale watu wale maadui wakaanza kugombana wao kwa wao, wakaanza kutoleana siri wao kwa wao, namna ambavyo walivyokuwa wakimdhulumu yule bwana.
Wao kwa wao.
Na baadhi yao wakatoka wakamfuata yule bwana kwambia, sisi tutakusimamia, tunaamini kabisa haki yako imeibiwa na njia iliyopitiwa ni 1, 2, 3, 4.
Ili kupewe haki.
Wenyewe kwa wenyewe ndio akamfuata yule bwana, ugomvi mkubwa kabisa, lakini kadhalika na yule bwana akapata haki yake kiulaini kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Laini kabisa.
Yule bwana akaja akasema, Sheikh, wallahi taaluma inatisha. Nikamwambia naam, ndio mambo jinsi yalivyo. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ameahidi mambo yafanyike kwa nini? Kwa ujuzi na maarifa. Tufanye vitu kwa maarifa, tusijifanyie fanyie tu kusoma soma tu. Mtu anasoma Qur'ani kama anavyoswalisha eti ndio anafanya dua. Kuna taratibu zake ndugu zanguni. Kwa hiyo maadui una uwezo wa kuwasambaratisha, falfariqati farqan, kisha baada ya kuwasambaratishia mbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni rahisi sasa wewe kufikia yale malengo yako, ni rahisi wewe kupata yani ile haki zako. Na ndio maana utaona pia hata maadui wa Uislamu walitazama, baada ya kutazama wakabaini tukiwaacha Waislamu kuwa kitu kimoja wameshikana hivi, hatutakuwa na nguvu za kuweza kuwafanya chochote.
Pale kimoja tatizo.
Kwa hiyo lazima tupenyeze watu waingie. Wao hawana taaluma hizi za kusema watasoma vitu vya namna hii, hawana.
Hawana uwezo.
Wao taaluma yao ni kupenyeza watu. Wakapenyeza watu wakaingia katika dini tukufu ya Kiislamu. Kazi yao ni moja tu, kusambaratisha na kupasua pasua Waislamu.
Moja tu.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo walilofanya.
Waislamu
Kwa hiyo ndio maana unaona leo Waislamu tumekuwa watu dhalili mno, kwa sababu tunapasuliwa pasuliwa vipande vipande kila kukicha.
dhalili kila kukicha kukicha.
Ni taaluma hii ndio ambayo wameitumia kwa njia nyingine ili kuja kupasua pasua Waislamu.
Nyingine
Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini. Wewe ambaye unasumbuliwa sana na maadui, wamekusanyika maadui wakaunga nguvu, wakaunganisha nguvu zao kwa ajili yako wewe, ewe ndugu yangu, kunusurika kwa watu hawa ni kuwasambaratisha, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasambaratishe watu hao. Wewe ndiye utabaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tumetoa haya au darsa hili ili ufanye wewe mwenyewe.
mwenyewe
Lau kama utafanya, utasema mimi na timu yangu tuweze kukufanyia, insha Allah inawezekana, lakini ipo kanuni ambayo inasema intushghili nasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na yale ya kwako, lazima ugharamie thamani ya kukufanya wewe kuwaachisha wao majambo yao wakadili na yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tagharam thamana.
Mazito yanakuja, kheri iko mbele yetu insha Allah.
Mazito anakuja, kheri ipo mbele yetu. Ni maneno ambayo ameyazungumza Sayyidina Dr. Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, na lengo kubwa kutaka kwamba Tuna maadui ambao tunao majumbani, makazini, lakini pia katika mihangaiko yetu tuna maadui wengi sana. Sasa namna gani unaweza ukawasambaratisha hao maadui ili wewe uweze kubaki ukiwa salama? Na njia ni nyepesi tu, fanya taratibu huu ambao umeelekezwa hapa. Ingawa kuna watu wao wanasema bwana, mimi napenda sana kufanyiwa na mwalimu mwenyewe, sababu mwalimu anajua zaidi kuliko nikifanyia mimi. Lakini fursa kufanya wewe mwenyewe unayo, jifanyie, na haya yanayozungumzwa utayaona wewe mwenyewe kwa macho yako. Lakini pia ukitaka kufanyiwa na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Ghazali na jopo lake inawezekana, lakini kanuni ile ile, ukimgharamisha, ukimfanya mtu aache kwa ajili ya jambo lako, ni lazima ugharamie thamani. Namna ya kuikwepa hakuna, utagharamia tu thamani katika hali inavyotakiwa, na sio thamani tu, ile ambayo inavyotakiwa jambo lifanyike ndio inatakiwa ifanyike katika utaratibu huo. Kanuni ile ile, ukipita njia sahihi utafika unapokwenda, na ukileta bla bla, maana yake utakuta utazunguka pasina kujua unakwenda wapi. Hivyo basi ukijua unachokitafuta utadharau pia unachokitoa, kwa maana unajua nikipata hichi ninachokitafuta huenda kitamaliza machungu, maumivu yote ambayo niliyopitia, na kubaki ukiwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu, fursa una cha kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kupitia namba unazoona hapo, umpigie simu Dr. Saidna Sheikh Sufyan Ghazali, na atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo ulio bora kabisa. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Kumbuka unapokuja ofisini, basi taratibu za kiofisi zipo na zinatendeka. Maana ukifika hapa utapokelewa vizuri na utaelekezwa nini kinachofanyika ofisi. Taratibu zetu ziko vizuri kabisa. Bila shaka ukifika hapa wewe mwenyewe utaona namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Mimi nikwambie tu hapa ofisini kwetu tunashughulika na masuala mengi sana, maradhi kwa mtu ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia yule ambaye anashindwa kabisa kwenye tendo la ndoa, au yule ambaye anakwenda kwa kubabaisha, basi ipo dawa yako madhubuti sana inayoitwa Mkono wa Idi, ambayo bila shaka itaweza kuimarisha kuwa imara, kamba chuma, bendera chuma, mlingoti chuma. Ni nini hiyo?
Na upepo wenyewe chuma vile.
Na upepo wenyewe unaotikisa hiyo ni chuma. Maana yake tunakutana katika mkono wa Idi ili uweze kunguruma kama simu pale nyumbani. Ni kupata tu mkono wa Idi ambayo bila shaka utakurejesha tena kuwa mwenye sauti, kuwa mwenye kusema pale nyumbani na unasikika kweli kweli. Lakini pia kuna watu ambao tunao wana maradhi ya tezi dume. Tezi dume maradhi ambayo huenda tezi imeanza kuvimba, anatokwa na haja ndogo pasina kuweza kujizuia tena, lakini pia anapata maumivu makali sana nyakati za usiku, halali mchana, halali usiku. Lakini pia kuna mwingine unapata kwamba anakuwa na hali ya kusikia haja ndogo inayotoka kuunguza sana. Maanake hivi vyote ni miongoni mwa viashiria vya kuwa na maradhi ya tezi dume. Hivyo unaweza kutibia tezi dume kikamilifu kabisa ikiwa utaipata dawa yetu hii ya prostate. Ni dawa madhubuti sana kabisa. Mimi binafsi sina mashaka nayo. Nayo utasema haya ikiwa utapata fursa ya kuweza kuitumia. Lakini bila kusahau tunazo dawa nyingi sana hapo ofisini kwetu. Tuna dawa ya inayohusiana na masuala mazima ya diabetes kwa maana ya sukari. Tuna dawa kwa ajili ya maradhi ya bawasiri tunazo hapa. Lakini pia tunao dawa ambayo inahusika masuala ya ganzi au kuna mtu mwili unawaka moto, mashetani pamoja na uchawi. Yote haya yanapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea. Cha kufanya ni namba hizo hapo, tupigie simu, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Sina la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.